Mafisa oye!
Yangu kubwa ni usafiri kutoka Rami kwenda kituo cha afya Kayenzi ambacho kiko karibu na shule ya Muungano. Pili, kero yangu ni barabara. Hatuna barabara kabisa, hakuna takataka, tope. Leo mimi nimeanguka na uzee wangu hapa, ikabidi nirudi nyumbani tena kufua nguo. Tunaomba tuwekewe taa, mataa kuanzia barabarani hapa mpaka kituo cha afya. Kama tuna mgonjwa wakati wowote apelekwe hospitalini.
Niomba mafuta kwa ajili ya kuchonga barabara, lakini kwa hali iliyokuwepo huwezi ukachonga. Lakini la pili, Mheshimiwa Diwani, nataka nikwambie, uwe mwenge usiwe mwenge, barabara za wananchi lazima zitengenezwe. Hatuwezi kwenda kwa nguvu ya mwenge ili tuchonge barabara. Mwenge utakuja kwa kazi yake, na sisi kama wawakilishi wa wananchi tufanye kazi yetu. Tuzungumzie kuhusu shamba. Kuna hiyo 400,000 hiyo uliosema diwani, imeenda kwenye serikali ya mtaa. Umepokea? Umeshajenga ofisi. Kuna shamba wananchi wanalalamika, wanasema wanafukuzwa kwa ajili ya kulima. Sasa sijui mtendaji wa kata anaweza akatupa taarifa.
Mashamba aina mbili nimezungumzia, kunalozungumzia dampo na mashamba ya huku, na yajibu yote mawili. Hili ni mita 60 ya mto ambayo ni hifadhi ya mto, mwananchi haruhusiwi kufanya shughuli yoyote. Watu wa bonde walikuja wakabainisha mipaka, ndio ambao wamekataza kulima eneo la hifadhi. Kwa hiyo wenye mamlaka ni wao, lakini wananchi tuheshimu mita 60 za mto, mimi siwezi nikawaruhusu mlime. Lakini pia kwenye dampo ni hivyo hivyo, dampo lina sehemu ya hifadhi, wameandika pale buffer zone. Mwananchi haruhusiwi kufanya shughuli yoyote kwenye eneo lile. Inaruhusiwa kuwa miti ili kunyonya ule uchafu wa dampo, hewa. Kwa hiyo haturuhusiwi wananchi. Imekuja katazo kwa barua, lakini na vibao vimewekwa.
Barabara hizi zingine zinasababisha maji kuingia katika mitaa hii na kusababisha kuingia kwenye nyumba za watu. Hilo moja.
Ndio kiongozi.
La pili ni hizi barabara jinsi ya kuzitengeneza.
Ndio.
La tatu ni barabara ya kuingilia Kilimahewa. Ni ipi ambayo TARURA nyie mmeitambua? Kwa sababu kuna barabara mbili hapa. Sasa ni ipi katika hizo ambayo mmeitambua nyie? Labda kama unao taarifa hiyo tusaidie kidogo.
Hapa taarifa katika hizo barabara mbili ya kusema hivi inaingia sina, lakini na taarifa iliyokuwa nayo ni kwamba kata ya Mafisa ni moja ya kata ambazo tunatekeleza ujenzi wa barabara mwaka huu, matengenezo. Nafikiri sikosea, tuna barabara tatu hapa. Sasa sijazitambua majina haraka haraka, labda kama utanipa dakika chache niwapigie ofisini, maana mimi niko Mwanza, niwapigie ofisini waniangalizie hapo nikujibu mheshimiwa.
Ndio. Sawa.
Eh?
Sawa, nakubali hilo. Endelea.
Haya, basi naomba niangalizie.
Ila swala moja tu, hii kata ya Mafisa iwe kipaumbele katika mpango wenu wa kutengeneza barabara.
Ndio. Na hilo nalipokea mheshimiwa, na nafikiri narudi Mwanza, narudi nani Morogoro Jumatatu, nitamtafuta mheshimiwa diwani tufike katika yale maeneo muhimu tukubaliane kabisa.
Ndio. Sawa, diwani yupo hapa anakusikia na nadhani nitawashauri waandike nao maeneo hayo ili wapeleke nao wakuletee kwa
Ndio. Na wakiniandikia kesho yakienda ofisini itakuwa rahisi mimi nikiyakuta, afu nije nifanye nayo nani ukaguzi kwa pamoja.
Asante sana.
Napendeza sana.
Swala la takataka zinatupwa barabarani. Badala ya kumwaga kwenye dampo wanakwenda kumwaga barabarani. Inaleta kero kubwa. Sasa hili ni jukumu lenu la kuangalia mazingira kama hayo. Msiangalie yale makosa wanaofanya wananchi ndio mwafuatilie. Na hao wanaoleta dampo kama ni manispaa, kama ni nani, wanamwaga barabarani, mchukue hatua, kwa sababu nao inakuwa ni kero kwa wananchi.
Swala la barabara ndio linatengenezwa na sasa hivi kuna mataluma ambayo tuliambiwa twende tukayachukue ili kasoro kuhusu usafiri. Itabidi nifanye chini juu mimi mwenyewe binafsi, kwa sababu tushapita kila mbinu ya kuweza kuyasafirisha. Inahitajika kama 350,000 na 60, lakini tuko kwenye mikakati ya kuweza kupata hiyo hela.
Ili kuweza kupeleka mataruma kutoboa laini kutoka Mbuyuni kwenda Ng'ambo Tungi. Kisha barabara iliyozungumziwa kwamba itengenezwe, kuna pesa imeliwa kwa niaba ya ofisi ya serikali ya mtaa. Hiyo kidogo inaleta kizungumkuti kwa sababu pesa iliyochangishwa ni 450,000. Uende ukachukue gereda kutwa 800,000, mafuta 700,000. Wananchi tutafanyaje? Mimi katika mkutano nikawaeleza, jamani, kwa hili pesa hii haingii sehemu yoyote, na imechangishwa mitaa kibao. Hii pesa huwezi kuichukua ukaenda kujaza sehemu moja, ila basi katika hiyo mitaa mimi niliomba msaada wa mafuta kutoka kwa mheshimiwa mbunge. Nitapopata mafuta mimi na kodi gereda litapitisha kwenye mitaa. Hilo nimetoa ahadi mimi. Hii pesa hii mliokuwepo nayo, kama ikiwezekana muingize kwenye ofisi yenu ya serikali ya mtaa. Kwa hiyo shilingi 400,000 haiwezi kubeba kitu chochote. Na tulivyofanya hivyo, nimeahidiana na mheshimiwa mbunge, kwa bahati nzuri au bahati mbaya, mvua inanyesha, utalipata wapi tinga la kuweza kukoboa matope? Leo anakuja mtu analalamika kwamba matope, nitafanya nini? Mbunge mwenyewe ndio huyo hapa, atasema ule ukweli. Mafuta tumeahidiana, mimi niko gereda kwa muda siku 5 niliahidi, ambaye kwa kila kutwa moja ni 800,000. Siku 5 ni shilingi ngapi? Lakini jamani, tutazame kwamba uzito uko wapi, na tutazame tunalolizungumza lina uzito gani. 400,000 haiwezi kukodi gereda na kuchukua mafuta. Lakini mimi nimejitanibu mimi mwenyewe kuyazungumza hayo, na nimeweka kwamba nitatekeleza patakapokuwa na ukavu wa ardhi. Nasema kwamba mbunge labda atakuwa na uwezo sasa hivi amuelezeni kwamba tutatengeneza kwa hali ya mvua kama hii, nitamuongopeeni. Lakini pakitulia barabara tutatengeneza. Nafikiri uzito ni huo. Na hivi sasa hivi kwa vile mwenge utakuja, najua watatengeneza kwa sababu tarehe 17 utakuja mwenge. Ni lazima barabara sehemu nyingine zinatengenezwa. Tarehe 17 mwezi wa 4 mwenge unakuja shuleni, kwa hiyo barabara husika zitatengenezwa. Asante. Nasema kwamba mbunge labda atakuwa na uwezo sasa hivi amuelezeni kwamba tutatengeneza kwa hali ya mvua kama hii, nitamuongopeeni. Lakini pakitulia barabara tutatengeneza. Nafikiri uzito ni huo. Na hivi sasa hivi kwa vile mwenge utakuja, najua watatengeneza kwa sababu tarehe 17 utakuja mwenge. Ni lazima barabara sehemu nyingine zinatengenezwa. Tarehe 17 mwezi wa 4 mwenge unakuja shuleni, kwa hiyo barabara husika zitatengenezwa. Asante.
Yanaingia mengi sana kutoka Korongoni. Sasa ile kero nitafanyaje?
Wapi mji wako?
Mafisa kwa Mambi uko pale, Mafisa kwa Kingalu, maji yanaingia yanajaza kwenye nyumba yangu, hadi wapangaji wanatoka pale, sina kitu ya maisha.
Mji wako uko wapi?
Riziki nitapata hapa stoku wale ili waende shule.
Nilifika kwa ndugu zangu nikakuta maji yako ndani, kuja kuwasaidia, lakini nilipopata nafasi leo nikasikia mheshimiwa mbunge yupo na kuna kikao cha watu wote hawa, nikasema basi ni vyema na mimi niweze kuja kujumuika kuweza kutatua kero hiyo. Na mimi ninaomba nianze kutoa mchango wa 100,000 kwa ajili ya kutatua kero hiyo. Naomba nikabidhi kwako mheshimiwa.
Hapa kuna 510,000, zimebaki 1,200,000. Sasa na mimi nitatoa mchango wangu wa 1,000,000, lakini mchango wangu utakwenda Morowasa, na hizi hela ziende Morowasa, zikusanyike kule kule mpaka tunazitimiza kamili. Tumeelewana?
Soko linakuja pale wanapokuwa watu, ndipo upate soko. Ndio maana mmeona kuingia mimi kuanza kuiboresha kwanza hospitali. Hospitali ya Sina nimeanza kuiboresha, na kwa bahati nzuri tumekuja kupata pesa kutoka kwa mama. Kwa hiyo najua pale tumepanua uwezo mkubwa sana wa kuweza kupata kitu kilichokuwa kamili. Soko limetengwa, litakuwepo jirani na Kule inakuja moja kwa moja mpaka Sina. Sina inakuja kukutana na barabara inayotoka Mbuyuni kwenda Tungi. Kwa hiyo hiyo barabara ilipojengwa, lakini kituo kinakuwepo pale. Ndio maana mmekuta nimejitahidi kutoa hela yangu mfukoni kuinua ile hospitali, na hilo swala nalizungumzia hapa linajulikanika serikalini kote, hata mheshimiwa mbunge hilo analijua. Kwa nini nimekimbilia kufanya hivyo? Nimeona uzito wa watu walioko kata ya Mafisa kutoka hapa kwenda mjini kwangu ilikuwa ni shida. Ndio maana nimekimbilia kusimamia hospitali, na hospitali sasa hivi ni nzuri, vifaa vyote vipo, vipimo vyote vipo, kapime kipimo chochote unachotaka, na ule ndio mwanzo wa kuweza kutengeneza barabara na kupata soko pamoja na stendi.
Kuna miradi mbalimbali ambayo tunatakiwa kuitekeleza. Miradi hiyo miongoni mwake ni mradi wa ulinzi shirikishi. Tunapaswa kuanzisha vikundi vya ulinzi shirikishi katika kata. Awali wakati tunakuja tulianzisha kikundi cha ulinzi shirikishi kwa kata nzima, lakini baadaye ufanisi ukaonekana ni mdogo, kwa sababu kuna baadhi ya mitaa vijana wanajitokeza kwa ajili ya kufanya kazi, lakini mitaa mingine ikaonekana hawajitokezi kuja kufanya kazi za kufanya doria za usiku kama ambavyo tulivyoelekezana. Baadaye nikaja na mkakati mwingine kwamba kwa kila mtaa basi uniandalie vijana wasiopungua 6. Baadhi ya mitaa nililetewa, lakini baadhi ya mitaa sikuweza kuletewa, na changamoto kubwa ikiwepo ni hiyo ya swala zima la malipo. Kwa hiyo swala la malipo limekuwa ni changamoto sana, na haswa inapofika kipindi kile cha mwisho wa mwezi. Kuna wale vijana ambao wanajitoa zaidi katika kufanya kazi hizi za ulinzi shirikishi, wanajitoa zaidi katika kufanya kazi hii ya ulinzi shirikishi, na kuna wale ambao wanajitoa kwa uchache. Sasa inapokuja swala la malipo, basi share inakuwa sawa kwa wote, kitu ambacho kinarudisha nyuma kwa wale watu ambao wanajitoa zaidi. Kwa ile mitaa ambayo bado sijaletewa vikundi vijana wa ulinzi shirikishi, naendelea kufanya mazungumzo na wenyeviti wa mitaa, na hii ni baada ya kuona matokeo ya kutokuwa na ulinzi shirikishi katika mitaa yao, uhalifu umeongezeka, na katika baadhi ya mitaa ambayo ulinzi shirikishi ipo na doria inafanyika, basi kwa kiasi kikubwa uhalifu umepungua.
Jiuza na wanaume wanaojiuza, sio wakubwa wala sio wadogo, sio wafanyakazi wa serikali, hata wafanyakazi wa serikali wanajiuza, wanaume na wanawake. Sitaki nikataja majina ambayo mimi nawajua, hapana. Ndugu Mheshimiwa Rasmi, inawezekana kwamba ni upungufu wa ajira. Tunaomba tuwezeshe angalau hata viwanda viwili tu, angalau vijana wainuke kidogo. Hatuna ajira, tunaomba tusimamie.
Niseme viongozi wetu, mmefanya mlipofanya kwa nafasi yenu. Mwenyezi Mungu awafanyie wepesi, kama mtapata mitano tena mtufikishe kule tunakotaka. Pongezi kwenu, asante.
Serikali ya awamu ya sita inaendelea kuboresha viwanda, shughuli mbalimbali za maendeleo ili kuweza kutoa ajira kwa wingi. Kwa hiyo tunaendelea na tutaendelea kutia mkazo ili vijana waendelee kupata ajira. Lakini ajira nyingine vile vile mnaweza kujiunga kwenye vikundi vya ujasiriamali mkafanya kazi zenu wenyewe. Fursa hizi zipo na mikopo sasa hivi ipo. Kwa hiyo ni kiasi ya kujiunga, lakini nakuwa na waaminifu, kwa sababu katika pesa zilizotolewa kwenye mikopo waliorudisha 80% na kitu ni wanawake. Vijana hata 5% hawajarudisha. Mimi niliwahi kutoa bodaboda mjini, nimezigawa sehemu nyingi kwa ajili ya kuanza shughuli mbalimbali vijana kujiajiri, lakini leo ninazitafuta sizioni hata moja. Nataka Nataka niwaambie ukweli, wanakwambia ukiwapa tu wanakwambia haya leo ndio hii, ya kesho tutajua kesho hiyo hiyo. Kwa hiyo pikipiki inauzwa, inafanywa. Zimekamatwa mbili za kwangu Ubena, zimeuzwa. Pikipiki ya milioni 2.5 imeuzwa kwa shilingi 700,000. Kwa hiyo sasa ni changamoto, lakini tutaenda nao kuwapa elimu ili waweze kufanikiwa na wao. Kwa hiyo tutakuwa pamoja tu, tutapeana elimu, tutakabana humo humo mpaka tutafika tunakotaka. Swala la msikiti, mamangu Zuena, mtaiandikia ofisi yangu, alafu tutakuja kuangalia jinsi ya kuwasaidia. Sabrina, tunashukuru sana kwa dua zako, na kweli tunampongeza mama yetu Samia Suluhu Hassan, Rais wa awamu ya sita, kwa kazi nzuri anayoendelea kufanya na kuwatumikia Watanzania. Miradi mingi tunafanikisha, shauri ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tunampongeza, tumpigieni makofi kidogo. Tina, umezungumzia maadili. Kwa kweli kweli maadili sasa hivi yanapotea, lakini mimi ningeomba maadili yanataka yaanze nyumbani, hayawezi kuanza mtaani, au maadili yakaanza kwa mbunge peke yake au diwani au waziri au nani. Maadili tuanze nayo sisi nyumbani kwetu. Hayo unayoongea si wana wazazi, wana kila kitu, nao wazazi wao wawajibishwe, ndio tutafanikiwa. Lakini wewe utakwenda kumkanya mtoto wa mtu, kesho mamake anakuvalia kibwege, kinini wanaita kibwebwe, anakuja pale atakuchamba mpaka asubuhi. Si tunaenda kwenye mashule huko tunaona mtoto kasemwa kidogo na mwalimu, mama yuko pale. Lakini naomba tushirikiane. Kama serikali itashirikia upande wake, taasisi za dini nazo zishughulikie, zifanye kazi hiyo ya kuelimisha maadili. Nadhani tutafanikiwa. Na wazazi nao ndio wa kwanza kuhakikisha kwa watoto wao wanakuwa bora zaidi, na nidhamu na maadili wanakuwa nayo. Vijana wapenda michezo, nimewasikia na diwani kawasikia kuhusu uwanja wenu. Swala la michango, mnapata tabu sana kwenye michango. Unajua michango ya michezo inatakiwa mwenyewe ujue mchezo, unayekwenda kumwomba mchango naye ajue michezo. Kwa hiyo mimi ninachoomba, diwani yupo, mimi mbunge nipo, chama kipo, wenye viti wa mtaa wapo, wote wanajua michezo. Kwa hiyo mkiwafuata mtapata msaada mkubwa sana. Mimi kwangu ofisi yangu iko wazi kwa timu za mpira, timu za aina michezo aina yoyote, isipokuwa kabali tu la huko ofisini kwangu, lakini michezo mingine yote ipo. Kwa hiyo mnakaribishwa wakati wote, mna matatizo ya kimichezo, karibuni. Swala lingine la kamari, michezo ya kamari imeongezeka. Nadhani hata sisi bungeni tushazungumzia, ngoja tuangalie na serikali itafanyaje ili tuweze kuona haya manunguniko ya wananchi tunayafanyia vipi kazi. Kwa hiyo mimi ningeomba tuwe na subra, tunaendelea kuyafuatilia na kuona tutarekebisha vipi hili swala, lakini naamini tutafikia mahali ambapo wote tumeridhia. Morowasa hapa yupo amepunguza punguza mahesabu, atawafafanulia yeye mwenyewe hapa. Hebu afafanulie.
Utekelezaji wa kazi hii tumeondoa site clearance, kusafisha njia Ambayo hii itafanywa na wananchi, tutashirikiana nao. Kuchimba tutashirikiana, kwa hiyo tumeondoa hizo gharama. Lakini pia kuna wale saidia fundi tutashirikiana nao, maana yake hakutakuwa na gharama za saidia fundi. Na ukitoa na michango ndio jumla inabaki 1,107,000.